Asante kwa kubonyeza video hii, usisahau kusubscribe na kumbuka sharing is caring. Leo nakuletea juice ambayo inatoa sumu mwilini kwa haraka zaidi. Karibu.
Kabla ya kuzungumzia juisi yenyewe, ningependa mimi na wewe tujiulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, je, tunafahamu kuwa 90% ya magonjwa mengi yanasababishwa na utumbo kuwa mchafu? Lakini pia swali lingine la kujiuliza ni kwamba je, unafahamu kama unapopeleka service gari yako pia mwili wako unahitaji kufanyiwa service? Haya ni maswali muhimu sana mimi na wewe inabidi tujiulize. Swali lingine ni kuwa umewahi kufikiria njia za kusafisha utumbo wako? Tunapata changamoto za chemicals kwa kutumia soda, sigara, madhara ya madawa ya hospitali, lakini pia hizi air condition, I mean AC, juisi za boksi, lakini pia watu wanaotumia pombe na mengineyo. Lingine la kujiuliza ni swala la maradhi yanayosababishwa na kutokupata choo. Moja ya maradhi yanayosababishwa na kutokupata choo, kwanza inaweza kusababisha kichwa kuuma kwa muda mrefu, lakini pia kupata gesi tumboni, na inaweza kusababisha kansa ya utumbo, na mara nyingi pia uti wa mgongo unaweza ukaoza. So haya ni changamoto ambazo zinaweza kusababishwa na kutokupata choo kwa wakati.
Juisi ambayo huondoa sumu kwa haraka zaidi mwilini ni juisi ya mmea unaoitwa aloe vera, kwa Kiswahili tunaita shubiri au juisi ya shubiri. Tufahamu kuwa kuna aina nyingi za shubiri, kuna aina zaidi ya 400 za shubiri duniani. Kuna aina zaidi ya 400 za shubiri duniani. Mfano, kuna shubiri inaitwa aloe soap, kuna tree aloe, kuna blue. Kwa zipo nyingi sana aina za shubiri duniani.
Kama tulivyoona, kuna aina nyingi zaidi ya 400 za shubiri, lakini kuna shubiri inayoitwa Aloe barbadensis Miller. Hii ni shubiri ambayo ni maarufu sana duniani na imekuwa ikitumiwa na makampuni makubwa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Mfano, kampuni kama Forever Living Product wanatumia aina hii ya aloe vera au aina hii ya shubiri. Aina hii ya shubiri huota zaidi katika ardhi kavu, lakini pia ina miba midogo midogo na maua yake mara nyingi huwa ya rangi ya njano. Inapokuwa mti umekuwa mkubwa, aloe vera shubiri imekuwa kubwa, huwa maua yake yanakuwa na rangi ya njano. Lakini pia shubiri hii inapatikana zaidi Afrika, lakini pia bara la Asia, Amerika, Ulaya, pia India inapatikana mti huu au shubiri hii. Jinsi ya kutayarisha juisi ya aloe vera. Kwanza, unapokuwa umeshakata majani ya aloe vera, majani ya aloe vera unapokuwa umesha yakata yanakuwa yana matabaka matatu. Kuna gamba la juu, gamba la katikati na gamba la chini. Watu wengi hasa Tanzania wanapenda kutumia shubiri ikiwa nzima nzima, yani gamba la juu na gamba la katikati yote kwa pamoja wanakuwa wanachemsha. Hii sio nzuri kwa sababu gamba la juu huwa ni sumu, inaweza kusababisha changamoto kwenye figo. Ukifuatilia wazee wengi ambao walikuwa wakitumia shubiri kwa kuchemsha huwa wanasumbuliwa sana na mafigo. So unapoandaa unatakiwa shubiri yako ukate jani la juu, jani la chini, ule utomvu wa katikati ndio dawa hiyo. Hiyo ndio dawa ambayo utaitumia ili kuweza kuondoa sumu yako. Usije ukachemsha gamba zima, yaani mti mzima, shubiri nzima, hapana. Toa gamba la juu, gamba la chini, then ule uteute wa katikati, hiyo ndio dawa. Unaweka kwenye glass then unatumia. Inashauriwa kutumia mara mbili kwa siku, kwa maana ya asubuhi na jioni, na unaweza ukatengeneza muda wowote. So nasisitiza tusichemshe na magamba, bali tutoe gamba la juu na la chini, ule uteute wa katikati ndio tuutumie. Juisi ya shubiri, mbali na kutoa sumu mwilini kwa haraka, pia juisi hii inasaidia maradhi kama kuongeza kinga ya mwili, inasaidia kuongeza kinga ya mwili, lakini pia kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama tulivyoona kwamba maradhi mengi yanasababishwa na utumbo kuwa mchafu kutokana na vyakula tunavyokula. So juisi hii ya aloe vera husaidia kusafisha mmeng'enyo wa chakula. Pia kwa watu wenye changamoto ya kisukari, pressure, pia vidonda vya tumbo, wanapotumia juisi ya aloe vera huwasaidia zaidi. Asante sana kwa kusikiliza video hii. Kama utakuwa na swali au kuna kitu hujakielewa, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizi zote, namba ziko WhatsApp, au unaweza ukacomment hapa chini nitakujibu. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata video zingine zaidi nitakazokuwa nikiweka. Asante sana, shukrani. Pia kwa mtu ambaye atapata changamoto kutayarisha shubiri, anaweza kuwasiliana na mimi nikamwelekeza namna ya kutayarisha, au kama atahitaji ambayo imeshatayarishwa tunazo, tunaweza tukamuuzia. Karibu sana.